Kwa dakika hizi chache nataka niongee maneno yanayohusu moyo wa mfalme. Nataka nizungumze kuhusu moyo wa mfalme, na Biblia inasema kitabu cha Mithali ile sura ya 21 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Anasema kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Kama mifereji ya maji, huyo Bwana huyo huugeuza huo moyo popote anapopenda mwenyewe. Nilizungumza kule nyuma, nirudie tena katika siku ya leo ya kwamba wakati wowote mtu yeyote anapokuwa amepata nafasi kuwa mfalme, na katika nchi za Afrika amekuwa rais wa nchi, au amekuwa mkuu wa mkoa, au amekuwa kiongozi fulani katika nafasi yoyote, inawezekana ni mkuu wa wilaya, katika nafasi yeyote ile. Lakini nataka nizungumze kwa habari ya mfalme au rais wa nchi. Nikasema kwamba wakati wote mtu anapokuwa rais wa nchi, pana nguvu mbili ambazo zinamfuatilia mtu yule. Hii lazima ufahamu, maana ndivyo ambavyo Biblia inafunua tena kwa wepesi. Ziko nguvu mbili ambazo zinamfuatilia mtu huyo. Kuna nguvu ya Mungu ambayo inataka kupitia mtu huyo Mungu apitishie mema yake na kuwafikishia wanadamu. Lakini vile vile kuna nguvu nyingine ambayo hiyo nguvu siku zote huwa kinyume na mapenzi ya Mungu, ambayo ni nguvu ya Ibilisi. Na hiyo nayo humtafuta mtu huyo impate, halafu ipitishie mabaya yake kupitia mtu yule, na kwa hiyo watu wanakuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo kuna nguvu ya Mungu ambayo ikimpata yule mtu ambaye ni kiongozi, then mazuri ya Mungu, mema ya Mungu yatapitishiwa kupitia mtu yule na yatafika kuwafikia wananchi katika taifa lile. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Kwa nini wanafurahi? Kwa sababu ni wenye haki, na kwa hiyo Mungu mwenye haki anawatumia wenye haki, na kwa hiyo mambo ya haki yanafika kwa wananchi katika taifa lile. Na kwa hiyo huyu mtu ambaye ni kiongozi katika taifa ni mtu ambaye lazima kumjali mno, kwa sababu maamuzi yake yanaweza kusababisha nchi ile ikastawi, au maamuzi yake yakasababisha nchi ile ikaingia katika hali mbaya. Na kwa hiyo huyu mtu ni target, ni shabaha, analengwa na nguvu mbili. Analengwa na nguvu ya Mungu na vile vile analengwa na nguvu ya Ibilisi. Kwa hiyo ni jukumu la watu wa Mungu, wana wa ufalme wa Mungu. Nazungumza habari ya kanisa la Kristo. Ni kazi yao kuomba, kwa sababu maombi ni kumpa Mungu license, kumpa Mungu ruksa ya kutenda kazi yake hapa duniani kupitia wale alioweka katika nafasi za utawala. Kwa hiyo unapoomba au tunapoomba, tunampa Mungu ruksa, kwa sababu Mungu hawezi akafanya kitu chochote duniani bila kuruhusiwa na sisi. Unasema Bishop, unamaanisha kitu gani? Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo Mungu ametupa hii nchi, ametupa dunia. Na kwa hiyo Mungu hawezi akaingilia katika mambo ya dunia hii mpaka sisi tuliopewa tuweze kumruhusu, na njia ya kumruhusu ni njia ya kumuomba. Kumruhusu aje kupitia maombi yetu. Bahati mbaya ambayo ipo inaonekana katika nchi mbalimbali na hususani katika nchi yetu, watu na hasa kanisa la Mungu limekuwa ni la kulalamika, kukosoa sana, kuzungumza vibaya juu ya watu walio katika nafasi za madaraka. Kazi ambayo tumepewa kama wana wa ufalme sio kuzungumza vibaya. Mtu akishashika nafasi ya uongozi katika taifa, haijalishi ulikuwa unampenda au humpendi, lakini unatakiwa, unaamriwa na Mungu ya kwamba lazima umheshimu yule mtu, kwa sababu unachoheshimu kwa wenyewe ni kwamba sio mtu kama mtu, lakini ile ofisi ambayo ameikalia. Ofisi ile inastahili heshima. Na ndio maandiko yanavyosema kwamba wanaostahili heshima wapewe heshima. Unaheshimu ofisi ile ambayo ni ofisi ya madaraka makubwa, na ofisi ile vile vile Mungu anaita ya kwamba yule mtu katika ofisi ile pia ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Na nimefundisha mara nyingi, nimerudia sana ya kwamba hawa viongozi ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Kazi yao kubwa ambayo Mungu anawatarajia kufanya ni kutenda mema, kusifia yaliyo mema na kuadhibu yaliyo mabaya. Kwa hiyo tunayo kazi moja kubwa kama kanisa la Kristo, kama wana wa ufalme, Kuwaombea sana hawa walio katika nafasi za madaraka. Tukitaka ustawi katika taifa, lazima turejee kwenye kile ambacho Mungu amesema, unasikia, ni kuombea hawa watu. Ndio sababu moyo wa mfalme, unasikia, upo katika mkono wa Mungu, na Mungu anasema kama vile mifereji ya maji. Unasikia, Mungu anaelekeza moyo wa mfalme anakotaka mwenyewe, lakini ili afanye ni lazima tuombe. Swali la kujiuliza, je, tuna nafasi hiyo ya kuomba au tumekuwa ni watu wa kukosoa mara nyingi? Ninakukumbusha mwana wa mfalme, ombea walio katika nafasi za madaraka, na ndio kazi ambayo tumepewa, kwa sababu kanisa ni nuru ya ulimwengu. Kanisa sio nuru ya kanisa, isipokuwa ni nuru ya ulimwengu. Tukishine, Mungu ataonekana katika nchi. Naitwa Bishop Mpemba, nimekusalimia kidogo hapo. Glory be to God. Niandikie tu fumbuamacholeo@gmail.com. Barikiwa.